Kurestore kuna neno wanaita nini? Vision. Muwe mnanifuata vizuri. Katika kurestore, kufanya restoration, kuna kitu wanaita vision. Rudisha vision. Hauwezi kufanyikiwa, hauwezi kubarikiwa, hauwezi kuendelea mbele bila kuwa na vision. Hawa wayanisikia vizuri. Na usema hivi, hauwezi kufanyikiwa Mungu, hauwezi kuendelea mbele, hauwezi kupata kitu kama hauna nini? Vision. Na niliwaambia ile siku kuna vision ngapi? Kuna vision ya Mungu, vision ya shetani na vision ya wewe mwenyewe, emotion. Huko vision ya mtu anasikia napenda mwanamke, kisha anasema oh, roto to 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 roto to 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 to. Mungu alinifunulia kama wewe ndio utakuwa mke wangu. Kumbe Aisha tamani nini? Aisha tamani nani? Yule mwanamke. Mimi nauliza, hiyo ni vision kutoka kwa Bwana? Hiyo ni vision kutoka kwa shetani. Sasa ndani ya kufanya nini? Ndani ya restoration.
Yes.
Ndio hii kuwa katika presence ya Mungu, kuwa katika post ya Mungu, kuna kitu kinaitwa vision. Ya pili, nataka nikuambie ya pili, ndani ya kurestore, kurudisha ile kitu cha Bwana katika maisha yako, ndani ya restoration muna neno wanaita unyenyekevu. Ambia mwenzako mnyenyekevu. Kusubmit, si ni vile? Submitting. Ni kusema katika kufanya nini? Restoration kuna kitu kinaitwa unyenyekevu. Kama haunyenyekei katika mikono ya Mungu, ninakuambia utapoteza mambo mengi. Hakuna mtu mwenyewe anapataka kitu kwa Mungu kama anyenyekei. Hakuna mtu anaendeleaka mbele kama anyenyekei.
Yes.
Hautalala na unaamuka tangu leo unasema ale, muangalie, mniangalie kwanza, mwe wote mniangalie. Tangu leo unasema mie chai, mimi ndo nakuwa bishop wenu. Ninagomboa nani? Ninagomboa Emmanuel. Huyo Emmanuel haiko tena bishop, mimi ndo nakuwa bishop. Sawa? Sawa? Ale kisha unakuja huku, unakuja na unavala kale ka kitu, unakaona kaka kitu kapa. Kisha unakuja aseme tangu leo mimi ndo bishop wa hii kanisa. Ale tangu leo msiangaliake tena nani? Emmanuel. Mwambie mwenzako eh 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 eh. Ulale, uamke na unakuwa bishop. Haiwezekani bwana. Mwambie mwenzako haiwezekani hiyo.
Yes. Amen.
Mwambie mwenzako kuna process. Mwambie mwenzako kuna process bwana. Haujui namna gani process alipitiaka huyu. Alipita magumu, alipita mshida, alipita matatizo kwa kusema akuwe jinsi alivyo leo. Kisha leo anakuja hapa aseme leo nakuwa bishop. Mimi nakwambia utakimbia mwa hii Mombasa bila kuona mbele na nyuma. Watakukimbiza, jaribu moja itakukimbiza mwa hii Mombasa hii. Sema amena.
Amen.
Najua wachungaji wengi wanatuletea nini? Shida makanisa. Wanalala wanaamuka anakuwa bishop. Analala anaamuka anakuwa mchungaji. Analala anaamuka anakuwa apostle. Unajiuliza kule kwa apostle kulitokea wapi?
Why?
Mwambie mwenzako kule kwa apostle kulitokea wapi? Kuna kitu kimoja niseme nisiseme? Sema. Msinichukie lakini kwa sababu leo nitaenda. Unajua kama leo nitaenda? Hata kama mnanichukia nitaenda leo. Sasa kitu kenye nimeona hapa kwenu Kenya, niseme nisiseme? Sema. Mpaka hivi niko najiuliza, Kenya watu wote ni baba apostle. Watu yote ni bapasta. Mimi niko najiuliza, mimi nauliza, Kenya watu wote waliita kuwa apostle? Basi hapa Kenya kila mtu anaitwa pasta. Watu wote ni pasta. Mimi ni pasta. Sasa tukisema bishop ndio tusiseme sasa. Mimi ni bishop. Sasa uko najiuliza, kila mtu wote ni bishop, kila mtu wote ni nini? Ni pastor, kila mtu wote ni nini? Na ndio maana utakutana Kenya kuna jabu makanisa. Kila mtu anataka kuwa nani? Bishop. Kila mtu anataka kuwa nani? Apostle. Kila mtu anataka kuwa nani? Bishop. Mwambie mwenzako acha ujinga, acha Ujinga, acha ujinga, acha ujinga, acha ujinga. Sema amena. Hiyo niliiona hapa Kenya, nishatembea fasi mingi Kenya, nimeona hiyo mambo mpaka iko nanishangaza. Sisi haiko kila mtu ataitwa bishop, hapana. Mwambie mwenzako, kuitwa bishop. Kuitwa bishop vinatoka mbali sana. Hautalala na unaamuka unakuwa bishop. Hapana. Hapana. Sema amena. Kuna nini? Mwambie mwenzako kuna process. Sijui kama mnanielewa. Sema amena. Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wako. Watu wa Kenya msinichukie, sawa? Ninasema tu yangu. Ninajisemea yangu tu. Ya ngapi? Ya ngapi? Ya tatu. Kuna kitu kinaitwa covenant. Ambia mwenzako covenant. Nafikiri mnajua covenant. Covenant wanaita nini mkiswahili? Covenant wanaita nini mkiswahili, mchungaji? Eh? Agano. Ni kusema katika kunani kukua kunini? Ndani ya restoration mna agano na Mungu. Sema amena. Ukitaka Mungu akurestore, lazima ufanye agano naye. Ukifanya agano na Mungu, Mungu atafanya nini tena? Atakurestore, atakurudisha. Sema amena. Utarudi kwa sababu una agano na nani? Na Mungu. Hata kama unaweza fanya dhambi. Kwa sababu hata niwaambie, unaona mchungaji wenu huyu anaweza fanya dhambi leo kwa sababu iko na agano na Mungu. Mungu atafanya nini? Atarestore. Kwa sababu gani? Ni mpakaliwa mafuta wa Mungu. Wewe utabakilia kuna mcheka, mchungaji wetu ameanguka mdhambi. Kumbe yeye Mungu tayari atafanya nini? Angalia kitu kinachoangalia. Watu wengi wanafurahia wachungaji wao wafanye nini? Waanguke mdhambi, lakini haujui covenant yake na Mungu. Mwambie mwenzako acha kujisumbua, acha kujisumbua, acha kujisumbua. Hiyo ni revelation niko nakupatia, revelation. Acha kusema wachungaji, wewe mwenyewe uko unanitazama. Kazi yako kusema wachungaji. Mwambie mwenzako acha domo, acha kinywa, acha kinywa, acha domo wewe. Wewe haujui kwenye alipatana na nani? Na Mungu wake. Sasa wewe unabakia kwenda kusema sema sana, utajisumbua wewe mwenyewe. Utasumbuka. Maana alifanya covenant na nani? Na Mungu. Hata kama ataanguka leo, Mungu mwenyewe atafanya nini? Atamrestore. Tuko pamoja? Sijui kama tuko pamoja, tufanye mkono hivi kwa utukufu wa Bwana. Ndio maana usichezee mtu wa neema. Kwa sababu mtu wa neema iko tofauti na wewe. Mtu mwenye kuitwa na Mungu. Na ndio maana wakati Samsoni walipofanya nini? Alikuwa na agano na Mungu. Wakati walipofanya nini? Walipomnyoa nywele wakamtoboa macho, lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa restoration. Mwambie mwenzako Mungu wetu ni Mungu wa restoration. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa restoration, akakuja tena kwa Adamu dakika chache, Mungu akamwambia, Adamu akamwambia Mungu nikumbuke. Kumbuka patano yangu, covenant yangu na Mungu. Saa kidogo nywele za Adamu zikaanza kufanya nini? Zikaanza kuja tena. Zikaanza kuja tena. Wafilisti hawajui kenye kiko. Kumbe tayari Mungu alishafanya nini? Kwa dakika chache walikuja kuona nani? Samson anaenda ananiambia munibebe kwenye nini? Kwenye sijui wanaita nguzo. Munibebe kwenye nguzo. Kwa sababu alijua kama nguzo yake ni Yesu Kristo. Sema amena. Muulize mwenzako nguzo yako wewe ni nani? Sema amena. Adamu akasema munibebe, msinibebe ingine fasi, munibebe kwenye nguzo. Kwa sababu wanajua hapa kwenye nguzo kuna kunini? Restoration. Wakambeba kwenye nguzo. Walipomubeba kwenye nguzo, alifanya tu hivi. Wafilisti wote wakateseka. Mwambie mwenzako wapagani wako watateseka. Mwambie mwenzako maadui zako watateseka. Jambo la ngapi? La nne tutasoma hapo. Tusome katika Marko. La nne ni impartation, lakini nataka tusome pale. Marko sura 16 na mstari wa 15. Inasema nini? Soma haraka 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 tukomboe muda. Haraka haraka tukomboe muda, naona muda.
Kitabu cha Marko
Sura 16 na mstari wa 15 na 15.
16 mstari 15 inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Inasema nini? Sikia. Akawaambia. Sikia, sikia hiyo neno la tano. Yesu alipatia watu nini? Alipatia nini? Aliwapatia agizo ya kusema mwende mahali popote ulimwengu mzima.
Yes.
Ulimwengu ndio yenyewe mimi natembelea, mimi na mke wangu. Wewe unatembelea nini? Mwambie mwenzako wewe una vision gani wewe? Au mwambie mwenzako wewe una vision gani sasa? Uko na vision ya kwenda ya kukaa hapa Mombasa? Mwambie mwenzako wewe vision yako ni kukua Mombasa tu eh? Si haujasema tunaenda huko. Hawa wayasikia. Nauliza, uliza mwenzako wewe vision yako ni ya kukua tu hapa Mombasa? Amekujibia eh? Amekujibia eh? Amekujibia eh? Ni hapa hapa. Nakwambia hivi, mwambie mwenzako kuwa na vision ya mbali. Mungu anahitaji watu wa kuwa na vision ya mbali. Wa kwenda Amerika, wa kwenda UK, wa kwenda Australia, wa kwenda wapi tena?
Yes. Amen. Yes.
Mko mnasema wa kwenda wapi? Belgium, wa kwenda wapi tena? Mwambie mwenzako una vision ya kwenda kule kote. Una vision, una vision, una vision. Sema amena.
Amina.
Nataka niwaambie Mungu iko na waandaa kwa ajili ya kwenda mahali popote.
Yes. Amen.
Hawa wayanisikia hata nikuye huko. Nataka niwaambie hivi, Mungu iko na waandaa ninyi mwenyewe mko naniona watu, niko nazungumza na watu wa covenant.
Yes.
Sizungumze na watu wote, sawa? Wa covenant ndio niko nazungumza nao. Watu wa covenant, sikia. Mungu iko na waandaa kwenda mahali pote ulimwengu mzima kusaidia wazungu.
Amen.
Kusaidia wanani? Wazungu. Kwa sababu wazungu wamepotea.
Yes.
Ulishakaona mtu na mtu wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana. Ulishakaviona? Viko kule Ulaya. Mwanaume na mwanaume wanaoana. Ulishakaviona? Ulishakaviona hapa? Viko Ulaya. Umbwa. Umbwa. Si mnajua umbwa? Na mtu wanaoana na wanalala kitanda na wanafanya vizuri. Sitasema watoto wako hapa. Sawa? Tuko tunafuatana? Fanya hivi, fanya hivi. Hapa. Nataka nikwambie mtu mwenyewe amjue Mungu ni mjinga. Hapa wayanisikia mzuri. Acha nikuje huko. Sikia nikwambie mtu wowote mwenyewe amjui Mungu ni nani? Sasa uliza mwenzako uko mjinga wala uko mjinga? Sema amena. Mungu iko na andaa wa dada, Mungu iko na andaa wa vijana ambao watamtumikia Mungu mahali popote ulimwengu mzima kutangaza injili ya Bwana.
Yes. Amen. Yes.
Ile ndio revival, mwambie mwenzako ile ndio revival. Na ile revival itatokea katika mji wa Kenya.
Amen.
Na itatokea katika mji wa Mombasa.
Yes.
Ninakwambia ule mwenye kuandika, ule secretary mwenye aandike hii mambo.
Amen.
Mtanikumbuka siku moja.
Amen.
Kati yenu kuna wadada, kuna wakaka, kuna wamama wenye wako na covenant. Mungu yuko na waandaa kwenda mahali popote.
Amen.
Niko na kutabiria. Nakupatia prophecy.
Yes.
Nakupatia prophecy ambayo itakusaidia katika maisha yako.
Amen.
Ni kusema ndani ya restoration muna impartation. Impartation mkiswahili wanaita nini? Ndani ya restoration muna pachiko. Sawa? Hapana watu wakuwa na makabati. Mwambie mwenzako acha makabati. Sikukuwa najua kumbe mimi mke wangu alinipatia revelation yenye sikukuwa najua. Niseme nisiseme? Aseme kumbe sisi wanawake wanaume tunakuwa tunafanya nini? Alisema neno moja pale. Aseme wanaume wanakuwa na nini? Aseme tamaa yao iko mulini. Mwambie mwenzako Kumbe sasa hata niseme nisiseme. Kumbe kama wanaume wako na tamaa yao mumecho, kumbe nyinyi wanawake mnawatulogaka sana. Kumbe mnatuloga sana. Mwambie mwenzako muache kutuloga bwana. Tunakuwa na baraka haraka hapa nani? Polisi anakuja hapa. Mwambie mwenzako acha kutuloga bwana. Wewe ushaona mwanaume anavaa vibaya? Mimi nauliza ushaona mwanaume anavaa vibaya? Hata ni mwanaume mpagani anavaa vizuri. Lakini Mungu mwana wanawake mwenye Mungu sijui tutafanya nini. Ndio wanawake mnatuingizaka mshida sana. Nikikuhesabilia watu waliingiza wanaume mshida mu Bible, utashangaa. Adamu aliingia mshida juu ya nani? Tuko tunaenda? Ibrahimu aliingia mshida juu ya nani? Samsoni aliingia mshida juu ya nini? Suleimani. Nani? Sulemani aliingia mshida juu ya nani? Nani mwingine? Daudi aliingia mshida juu ya nani? Mwambie sasa wewe mwanamke mwenyewe, mwambie mwenzako mwanamke, muache kutuloga. Ya mwisho na tunamaliza. Ya mwisho na tunamaliza.